Ukimsikiliza vizuri Sirro haongei kama, kwa sababu jeshi la polisi lina wajibu kulinda raia na mali zao. Ni jeshi ambalo lipo kwa ajili ya kutulinda sisi. Tukikatwa kodi tunawalipa ili wao watulinde. Lakini ukimsikiliza IGP Sirro anazungumza kama jeshi fulani ambalo liko kwenye vita dhidi ya raia. Anaongea kauli za vitisho, anaongea kauli za kujaribu kuonesha watu kwamba ana uwezo wa kuua, ana uwezo wa kuvunja, ana uwezo wa kufanya chochote, na anazungumza. Nimemsikiliza vizuri Sirro kwa karibia dakika zote. Nimeona wakili Madereka yuko hapa, baadaye atatusaidia. Simon Sirro amesema kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria. Mimi nikatamani nisikie akwoti sheria moja kwamba labda ni sheria fulani ya mwaka fulani inasema hivi, kwa hiyo wananchi wasifanye hivi. Hakukoti sheria yoyote. Yeye alikuwa anasema tu kwa mujibu wa sheria tutawavunja miguu mkienda mahakamani, kama unataka kufa njoo utaona tutakuua, kwa mujibu wa sheria si tutafanya nini, tutafanya nini. Amezungumza kuhusu mambo mawili au matatu ambayo mimi nitayajadili. La kwanza, Simon Sirro amesema wao hawawezi kumbambikia Mbowe kesi, kwamba amejaribu kujaribu kutengeneza kuwaonesha Watanzania kwamba yeye na jeshi lake ni jeshi la watu wema sana, hawana nia na wala hawawezi kumbambikia Mbowe kesi. Akaonesha kwamba kwa nini tumbambikie Mbowe kesi? Sisi tunajua mengi na Watanzania waamini tu kwamba Mbowe ana matatizo na yeye ni binadamu na yeye hawezi kubambikiwa kesi. Je, rekodi za jeshi letu la polisi zinasemaje kuhusu ubambikaji wa kesi? Rekodi ya jeshi la polisi chini ya Simon Sirro linasemaje kuhusu kubambikia watu kesi, hasa watu wa Chadema? Labda watu wanasahau. Kama kuna jeshi kwanza, kauli ya kwanza imetolewa na Samia Suluhu mwenyewe akisema kwamba jeshi la polisi na TAKUKURU waache kubambikizia watu kesi. Hiyo kauli inathibitisha kwamba jeshi hilo lina tabia ya kubambikizia watu kesi. Kesi ya mashehe wa Uamsho ambao wamekaa magereza kwa zaidi ya miaka 8. Magereza sio hoteli ya Kempinski wala sio picnic. Ni sehemu mbaya, wamekaa ndani kwa miaka 8, wameachiwa bila kesi kuhukumiwa au bila kukutwa na kosa lolote. Kama hawakuwabambikia kesi walikuwa wamefanya nini? Hilo ni muhimu Simon Sirro akajibu. Sisi wenyewe tulishambuliwa kwa risasi tukiwa tumemaliza mkutano wa hadhara wa kufunga kampeni Kinondoni, tukakamatwa, tukafunguliwa mashtaka. Polisi wote waliokuja kutoa ushahidi, aliyekuja na picha za video, aliyefanya nini, wote walikuwa watu wa jeshi la polisi. Na hiyo kesi polisi ndo walikuwa wanaiendesha, akiwemo aliyekuwa RCO anaitwa Ngichi, Somebody Ngichi. Chini ya Simon Sirro tukafungwa kiuongo na tukachajiwa zaidi ya milioni 350. Mahakama Kuu ya Tanzania imekwenda imetengua ile rufaa na hiyo hukumu, na imesema yale mashtaka yalikuwa fabricated na mashtaka ya uongo. Kwa hiyo maana hiyo tulibambikiwa kesi. Kuna nyingi ambazo tunaweza kupitia. Akwilina alipigwa risasi, hao watu wakasema risasi ile iliruka, sio ikazungukaje ikaenda ikamuua Akwilina. Kwa hiyo tukizungumza kuhusu uadilifu na tukizungumza kuhusu kusema kwamba jeshi la polisi la Tanzania chini ya Sirro haliwezi kumbambikia mtu kesi ili kuonesha kwamba hilo jeshi halina hiyo tabia, hata mtoto mdogo atakuambia kwamba hilo jeshi halina uadilifu wa hivyo. Hili ni jeshi ambalo linakamatwa na Chadema. Saa hizi tunaangalia cases wakina Mdude Nyagali walichomekewa walibambikiwa kesi ya madawa.
ambayo polisi wameshindwa kuthibitisha kwenye mahakama. Wameulizwa waliendaje kusachi kwa Mdude, ilikuwaje? Ikaonekana wazi kabisa kwamba wao ndio walichukua ufunguo walipomkamata Mdude, wakaenda wakaweka madawa ya kulevya nyumbani kwake, wakajaribu kumfunga Mdude, ikashindikana. Simon Sirro anasemaje hawezi kumbambikia Mbowe kesi? Kwa hiyo kwa rekodi ya jeshi hili kubambikia watu kesi, Simon Sirro hana moral authority ya kusimama popote akasema hawezi kumbambikia Mbowe kesi. Na Mbowe ameshtakiwa mara nyingi sana kesi zote za kisiasa na jeshi hili hili la polisi, na mara zote mahakama imehukumu kwamba Mbowe hakufanya hayo makosa. Kwa maana hiyo alibambikiwa kesi. Hilo ni la kwanza. La pili, Simon Sirro anasema wao hawafanyi siasa. Nani ambaye hajui kwenye nchi hii kwamba jeshi la polisi chini ya Simon Sirro limegeuzwa kuwa kitengo cha siasa cha ndani ya Chama cha Mapinduzi na linafanya propaganda za wazi dhidi ya washindani wa Chama cha Mapinduzi? Nani hajui hilo? Na kuna hata mtoto mdogo, hata vile vitoto vyangu vidogo vinajua. Nilipoenda kukaguliwa pale nyumbani kwangu na polisi wakiwa wamebeba bunduki, mtoto wangu wa miaka 2 Gabriel aliniambia, baba, polisi wanataka kukupiga risasi. Alijuaje? Mtoto wa miaka 2 anasema mbele ya RCO kwamba polisi wanataka kukupiga risasi baba. Anajua kabisa kwamba polisi wa nchi hii sio watu wazuri, na wamejigeuza. Badala ya kuacha sisi tushindane na CCM, wao ndio wanashindana na sisi, wanashindana na sisi. Chini ya Simon Sirro sisi tunazuiliwa kufanya vikao ambavyo sheria imeturuhusu. Sisi tunazuiliwa kufanya mikutano ya hadhara ambayo sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 92 imetupa mamlaka ya kufanya mikutano hiyo, kwamba tupeleke tu taarifa kwa jeshi la polisi. Chini ya Simon Sirro tumezuiliwa na tunapigwa na tunaumizwa na kila tunapo attempt kufanya hiyo mikutano. Na CCM wanafanya hivyo. CCM wanafanya mikutano nchi nzima, wanafanya vikao nchi nzima. Nani ambaye Simon Sirro anaweza kusimama akamwambia wao hawafanyi siasa na akamuelewa? Kwa kifupi, mimi nafikiri kama hatuvunji sheria, kama sheria zetu zimeturuhusu kwenda kumuona ndugu yetu au kiongozi wetu aliyekamatwa ambaye yuko mahabusu atakuwa analetwa, sheria haizuii mtu kwenda kwenye mahakama unless watuambie sheria namba fulani imekataza mtu asiende kumuona ndugu yake akiwa kwenye kesi. Mimi nafikiri watu wa